Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia kwenye bajeti ya Wizara ya Ulinzi pamoja na JKT. Naanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu kwa kazi kubwa anayofanya na jitihada zake za dhati kabisa kuimarisha amani na utulivu katika taifa letu, na sote Watanzania tunajivunia kuwa katika hali hiyo. Lakini halikadhalika pia nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha utulivu, kuimarisha mshikamano na demokrasia kwenye taifa letu kupitia falsafa za 4R. Mheshimiwa Naibu Spika, dunia ya hivi sasa inajielekeza katika kujiimarisha kwenye eneo zima la ulinzi dhidi ya vita ama dhidi ya matukio ama dhidi ya changamoto zozote ambazo zinaweza zikaletwa kutokana na matumizi hasi ya kidijitali. Mheshimiwa Naibu Spika, nilishachangia mwaka jana hapa ndani ya Bunge kwamba serikali ijielekeze katika kuwekeza zaidi katika kuwezesha jeshi letu kuweza kukabiliana na changamoto hizi za matumizi hasi ya kidijitali. Lakini hata mwaka huu mwezi Februari niliishauri pia serikali ione namna ambavyo itaiongezea fedha jeshi ili waweze kuanza kuwa na mikakati, kujielimisha pamoja na kuwa na vifaa vya kuweza kupambana na kudhibiti electronic warfare kwa maana ya vita ya kidijitali. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni tumeona taifa letu pamoja na mataifa mengine tulikuwa katika hali ya kutokuwa na access, kutokuwa na mtandao kwa takriban siku 3 mpaka siku 5. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo hicho imeleta athari mbalimbali. Fedha zimepotea za kiuchumi kutokana na watu kushindwa kufanya kazi zao, lakini hata imeongeza pia athari ya kiusalama katika kipindi hicho kwa sababu moja, hata mawasiliano ya ndege yalikuwa yanashindikana. Kwa hiyo ndege zipo ambazo zilichelewa kutoka, boarding pass ilibidi zitoke bila kuprintiwa. Zipo balozi ambazo zililazimika kuandika visa kwa karatasi na kuwapa wale wasafiri barua, lakini zipo balozi ambazo zilifunga kabisa balozi zao na kusitisha kutoa huduma visa kwa hofu ya athari ya kutokuwa na mtandao. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hilo ni dhahiri kabisa, yako matendo kama hayo yanaweza yakatokea kwa bahati mbaya, lakini pia yako matendo ya namna hiyo yanaweza yakatokea kwa makusudi kabisa, ambapo wahalifu wakaamua kutumia mwanya huo kuingilia mifumo yetu ya fedha, kuingilia mifumo yetu ya kiusalama, kuingilia mifumo yetu ya kimawasiliano na kuliweka taifa letu katika hatari kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa unyenyekevu mkubwa sana naiomba sana serikali ichukulie jambo hili kwa dharura, ione namna ambavyo itaipa fedha Wizara hii ya Ulinzi na kuipa fedha jeshi letu ili waweze kuwa na idara madhubuti ya masuala ya cyber, wanajeshi wetu waweze kupata elimu madhubuti ya namna ya kukabiliana na matukio haya, lakini pia na jeshi letu liweze kuwa na vifaa thabiti vya kuweza kudhibiti na kupambana na electronic warfare kwa maana ya vita ya kidijitali. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo langu la pili nilishasema mwaka jana na narudia tena kusema, kuna msemo ambao tunasema adui yako muombee njaa. Mheshimiwa Naibu Spika, dunia imeshatambua kwamba kuna uhusiano wa karibu sana baina ya uhakika wa chakula na ulinzi na usalama wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Kilimo inasema kwamba moja ya dira zake ni kulisha Tanzania na kulisha dunia. Hatuwezi kufikia hapo ikiwa bado tunategemea zaidi ya 60% ya mbegu zetu ya chakula kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati umefika sasa jeshi letu liweze kuwezeshwa, liweze kuingia katika kuzalisha mbegu. Ni kupitia kuzalisha mbegu ndipo ambapo tutajihakikishia usalama wa taifa letu, usalama wa chakula tunachokula, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo wakulima wetu wanazipitia. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi taifa likitaka kukuangamiza, vita ya chakula ndio vita nyepesi kuliko zote na ina athari kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaweza tukanunua mbegu kutoka nje, tukakuta mbegu zile wakulima wanapanda, chakula hakitoki. Tunaweza tukanunua mbegu, Mheshimiwa Naibu Spika, tukakuta mbegu hizi zikifika kiwango fulani mazao yale yanashambuliwa na wadudu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mbegu ni swala nyeti sana. Ikiwa dunia sasa hivi inahakikisha na inaweka jitihada, swala la mbegu ni swala la ulinzi na usalama wa taifa.
Sisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jitihada kubwa sana kuimarisha sekta ya kilimo. Nami niombe sana wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa jeshi letu limewekeza kwenye ujenzi, ikiwa jeshi letu limewekeza mpaka kwenye petrol station, kwa nini jeshi letu lisiwezeshwe liweze kushirikiana na Wizara ya Kilimo, taasisi ya ASAS, ya ASA, ya TARI, ya TOSCI, ili jeshi letu liweze kuzalisha mbegu, ili tuwe na uhakika wa mbegu tunazozitumia. Mbegu ambazo tunatumia kwa ajili ya mazao ya chakula chetu ni mbegu ambazo hazina athari zozote kwa kizazi cha leo na kizazi cha kesho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana kwa unyenyekevu mkubwa serikali iweke jitihada za makusudi kabisa kuwezesha jeshi letu katika eneo hili. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wetu na mama yangu mpendwa Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax kwa kazi kubwa anayoifanya na kuendelea kuing'arisha Tanzania kwa kuwa moja ya nchi ambazo zinaongea kwa vitendo jitihada ya kuhakikisha tunaongeza ushiriki wa wanawake katika eneo hili la mahusiano ya kimataifa katika ulinzi na usalama wa mataifa mbalimbali duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nalipongeza jeshi na viongozi wote wakiongozwa chini ya CDF. Lakini narejea tena, naomba sana serikali itafute fedha za dharura kuwezesha jeshi letu kuweza kujiandaa kudhibiti na kukabiliana na electronic warfare kwa maana ya vita za kidijitali. Lakini pia wakati umefika jeshi liwezeshwe liingie katika kuzalisha mbegu ili kulinda ulinzi na usalama wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Asante.